Unakuta umeanza zako vizuri maombi ya kufunga, unataka umsogelee Baba yako wa mbinguni ili uzungumze naye. Unaenda ofisini saa 4, rafiki yako amekupa bagia, umeshang'ata bagia, umetafuna, unameza, unakumbuka nilifunga. Kushnei. Kuzimu wanafanya kazi kwa weredi na umakini, yaani hawatakuacha hata kidogo hivi usogelee kwenye kweli ya Mungu. Halafu saa nyingine unakuta umesema tu kesho naanza kufunga, unaamka asubuhi, umemaliza kupiga mswaki, ile kiu ya maji ambayo utaisikia haijawahi kutokea. Yaani kuna namna ambavyo unaona mbona mwili kama umekataa hili jambo. Ndugu yangu, muombe Roho Mtakatifu akusaidie na akutie nguvu, kwa sababu uamuzi ulioufanya wa kutaka kuongea na Baba yako wa mbinguni kwa kufunga, yani unautiisha mwili ili roho iweze kuwasiliana na Baba yako wa mbinguni, ni uamuzi mzuri sana na uamuzi ambao Mungu anaufurahia. Lakini kuzimu hawataki, hawataki hizo habari, hawatakaa kimya. Kwa hiyo omba Roho Mtakatifu akusaidie, akutie nguvu. Yaani hiyo siku kwa mfano kama ndio uko kwenye eneo lako la biashara, anakuja muuza mishkaki anapita hivi na lile linani jiko lake lile, unajikuta kama unataka kugaili. Au kama upo ofisini, kuna shamra shamra fulani za vyakula zinaendelea humo ofisini, mpaka unasema hey, mbona hii sio kawaida? Komaa ndugu yangu, sio rahisi.